Na kwa maana hiyo Qur'ani imesema hivi, katika mambo tunayotakiwa tuyaombe ni ulinzi wa Mungu kutokana na shari. Miongoni mwa shari hizo, min sharri hasidin idha hasad. Tuombe ulinzi wa Mungu atulinde na shari ya hasidi. Hasidi anapohusudi huwa hakosi amani ndani peke yake, hutoka nje akataka kumdhuru yule anayemhusudi. Maana yake ni kwamba ukikosa amani ndani na nje vile vile utanyima wenzako amani. Kwa mfano, mtu mkarimu ni mtu anayependa kuona watu wanapata, na akiweza kutoa naye hutoa. Kwa hivyo basi, mtu mkarimu hasononeki kwa kuona mtu kapata neema, bali hufurahia. Furaha huongeza afya ya mwanadamu na humpa amani na utulivu. Kwa hivyo basi, mtu bakhili ni yule ambaye anasikia uchungu kutoka kitu chochote alichokuwa nacho na hawezi kutoa kumpa mwingine. Tena bakhili hata akijitimua akatoa, akishatoa tu hurudi akasononeka, kwa nini ametoa? Kwa nini amempa? Amelose, yani anaona amepoteza. Kwa hivyo akijititimua akatoa kitu chake, ni nguo yake kaitoa, bado akimuona yule aliyompatia amevaa, anasononeka, imekuwaje ametoa? Kwa nini hakuzuia kutoa? Bali Qur'ani inatufunza kwamba katika sifa ya bakhili ni yule ambaye hata akiona mtu mwingine katoa, yeye anasikia vibaya. Ile hali ya kusikia vibaya ya bakhili inamtesa ndani, kwa lugha ya somo letu, inamnyima amani ya ndani. Kwa hiyo bakhili hapendi kuona cha mtu, anaweza kuharibu cha mtu kwa sababu mtu kapata, na anapotoa hatoi kizuri,